Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, haya ni maandamano ya amani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu kuna viongozi mbalimbali wa chama hicho wakiongozwa na wanaharakati. Yupo makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akiwa na mjumbe wa kamati kuu John Heche, Profesa Rwaitama na wa viongozi wengine. Tunahitaji tupate mawili matatu kutoka kwao, hasa kujua mapokezi haya wao wameyapokeaje, lakini pia wanayatumia kufanya au kuhamasisha kitu gani? Makamu, hongera kwanza. Asante. Pengine mapokezi haya nyinyi kama viongozi wa Chadema mnayaonaje?
Yako mazuri. So far so good. Mambo yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri.
Hatujamaliza kufanya ili tuweze kufanya assessment, lakini yanavyokwenda yanaenda vizuri.
Pengine taswira hii inawapa taswira gani nyinyi kama chama?
Wananchi wamechoka kuonewa, wananchi wamechoka kuibiwa, tumechoka kutawaliwa na viongozi wasiokuwa na uhalali wowote. Tunataka mabadiliko, tunataka katiba mpya, tunataka mfumo mpya wa uchaguzi. Kama nilivyosema, mambo yanaenda vizuri, hatujamaliza, tutafanya assessment baada ya kuwa tumeshamaliza.
Basi mtazamaji wa Mwananchi Digital, naomba nizungumze pia na mwanasheria lakini pia mwanaharakati Boniface Mwabukusi. Wakili, nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkitazamwa na watu wengi wakihitaji kupata walau neno kutoka kwenu. Pengine haya mapokezi mmeyachukulia?
Kwa kweli kwa ujumla mapokezi ya Mwanza ni makubwa. Hamasa ni juu sana, watu ni wengi kama mnavyoona. Hali ya hewa ni nzuri, rafiki na sapoti hichi kinachofanyika. Ujumbe unaotumwa kwa watawala ambao wametia pamba masikioni ni mkubwa. Unaona mabango, unaona watu kutoka sehemu tofauti. Kwa kimsingi niweze kusema kwamba ninaona Watanzania wakieleza hisia zao kupitia miguu yao.
Hii inakupa taswira gani?
Kimsingi tunaweza kusema kwamba Watanzania wamechoshwa na wameshaikataa hofu, wameshaanza kuchukua hatua za kutaka uwajibikaji. Asante.
Asante sana. Kama unavyosikia, Watanzania wanasema Watanzania wamechoka na wanahitaji kuchukua hatua. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tuendelea kuupdate kadri inavyojiri hapa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.